Kipi?
Aya, wewe sasa ndio umeuliza hilo swali eh? Kwenda kwa mama, kwenda kwa mchungaji.
Kwenda kwa nani?
Karibu mchungaji Hananja.
Mama ana mambo mengi. Ukishaoana kuna vitu vingi vinaendelea. Moja, mke, lakini la pili mtunza hazina wa kwangu. La tatu dereva, lakini nafasi yake daktari. Ndio maana unamuita kwa mbwembwe Dr. Rose, Dr. Rose, Dr.
Dr.
Rose, Dr.
Ross.
Rose. Mdomo wa chini lazima uingie ndani. Maneno matamu ni kama asali katika mifupa, ni afya mwilini. Kwa hiyo maneno matamu anaandika Suleiman kwenye Mithali sura ya 21 mstari wa 16. Neno lipendezalo ni kama asali. Wakati mwingine watu wanapambana kwa ajili ya maneno tu, kwamba hakuna bunduki wala nini. Vita vinaanza na maneno. Ndoa zinavunjika na maneno, na furaha inaanza na maneno.
Sawa sawa.
Ndio maana namuita daktari, meneja wangu, dereva, ndio anaendesha. Ufike mahali uendeshe, using'ang'anie gari tu mwanamume kama unaendesha kijiko. No, uendeshwe na mke. Trekta ndio gari la kutikisa, unaendesha wanaume mara nyingi gari njaa, ukimaliza lazima ule. Sasa lina hari, naendeshwa taratibu, inateleza. Mimi nimeambatana naye mara nyingi, ndio mtunza hazina.
Mchungaji, kwa bahati mbaya sasa hivi huku mtaani ndoa zinavunjika, yaani ni kama tunasema hovyo hovyo, na watu wanaoana mwezi huu mwezi ujao wanashindwana. Lakini tukiangalia wazazi wetu mmeshinda, yani huu ni ushindi kwamba kwa miaka mingi nyie mpo pamoja nao. Utakapokuwa unanijibu utaniambia wewe na Dr. Rose mpo kwa miaka mingapi, afu neno lako ni lipi? Tunashindwa wapi sisi vijana?
Mimi na Dr. Rose tupo karibu robo karne. Mimi nilichelewa kidogo kuoa, na hii ni fundisho kwa vijana au wasichana, vijana wa kiume wasiwe na wasiwasi. Habari ya kuoana bado ipo, ila usizidi miaka 45, sababu hata hamu ya kuoa inakuwa imeisha. Unaoa tu sababu kama unaona ni gari ya mwisho, unaweza ukapanda yoyote ile, ukichelewa utakabwa kituoni. Lakini kuoa mpaka tufahamiane. Kizazi cha leo watu hawafahamiani, wanaoana watu wasiofahamiana. Mnafahamiana mnakataana. Mkifahamiana tu ukimapproach hataki awe na kujua na mshahara wako na ujua. Anataka mtu ambaye anamdanganya, mtu wa kamba huyo. Hana lolote hujua, hamjui. Sasa kizazi kinaanza kupendana bila kufahamiana, ndio shida kubwa. Miaka ile ya nyuma sisi tunafahamiana, miaka 4 mnakaa pamoja, mnazungumza, anaujua hata mshahara wako. Mimi Dr. Rose alijua hata mshahara wangu, na nilimwambia mimi ndio bilionea wa familia. Ajue hakuna uongo, ndio wazi, mimi ndio bilionea wa familia. Sasa ananiona mimi nilivyo hapo najiita bilionea, anajua anaingia kwa familia hiyo hatari kubwa. Mimi ndio bilionea. Lakini leo hii watu wanataka kuoana na watu wasiofahamiana nao. Huoi Prado, huoi Tanzanite, huoi dhahabu, unamuoa mtu. Huwezi kwenda madhabahuni au kwenye nini kwa mkuu wa wilaya kwenda kufunga ndoa ya serikali na Prado. Haiwezekani. Kwa hiyo watu kizazi leo hawafahamiani. Wanaanza kupenda bila kumfahamu mtu. Kosa kubwa sana huyo. Ukinifahamu unajua namna ya kwenda na mimi. Sio kwamba hakuna mwanadamu mwenye hana mapungufu. Mkiishi pamoja kuna mapungufu, lakini unanifahamu. Unanipokea kwa shangwe wao, unijui wao, hiyo utalia kama nyau baadaye. Nifahamu kwanza. Kwa hiyo kizazi hiki hawafahamiani, wanaonana kwenye Facebook, anatamani anafahamu kwa nje, namhitaji mtu mrefu, sio kimo kama cha kwangu. Nahitaji mtu handsome, sio sura kama ya kwangu, utafikiri umelamba ndimu au limao. Lakini hivyo vitu sio vya msingi, vya nje vizuri, akufurahisha mwanamke, akufurahisha mwanamume, lakini mnafahamiana. Suleiman anaandika kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 13, biashara heri yule aonaye hekima, heri mtu apataye ufahamu. Biashara yake ina thamani kuliko muuza fedha, ina faida kuliko muuza dhahabu safi. Ukinifahamu, hata wazee wetu waliona dhahabu kama mawe ya kawaida. Walipokuja watu ambao wamefahamu dhahabu, ilipanda thamani. Unanifahamu? Sababu kwenye psychology kuna makundi manne ya watu.